Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV moja na M15, ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara imetamatika hapa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara mzunguko wa pili, ni Simba Sports Club dhidi ya TRA United kutoka mechi iliyoahirishwa Arusha kutokana na sababu za mvua, lakini leo kumepigika mbungi hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na Simba ameondoka na alama zote tatu, magoli ya Selemani Mwalimu, lakini pia mpira wa set pieces kwa Neo Maema pamoja na Yusuf Kagoma. Tuko na Sam Simba kwa kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo, matokeo amepokeaje baada ya dakika 90 kutamatika na zile nne. Sam Simba, mambo vipi?
Bwana nakusahisha kwenye jina William Simba. Sio mbaya kwa sababu mbele uliweka Simba.
Simba.
Bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza mchezo umetamatika salama, hakuna injury yoyote, lakini kitu kikubwa pekee tumeondoka na pointi tatu. Furaha zaidi kwa upande wangu kuondoka na magoli mengi. Unajua tumeona Simba namna ambavyo ilikuwa inacheza, issue ya kwenda kuscore kwenye mechi moja huwezi kwenda kuscore, labda una score goli moja au mbili moja, kwa hiyo kidogo unakaa lakini unakuwa una pressure. Lakini namna ambavyo imecheza leo Simba na kwenda kuscore magoli mengi ni furaha sana, hasa kwa upande wangu. Tumeona namna ambavyo kipindi cha kwanza timu ilivyoenda kucheza kidogo ilionekana mashabiki tunakuwa kwenye pressure sana kutokana na namna ambavyo timu zilikuwa kama zinaenda kushindana. Maana kwamba TRA nao walikuja na mbinu ya kwenda kushambulia na Simba nao walikuwa wanashambulia. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure sana kutokana na kocha namna ambavyo alienda kuanza mechi ya leo katika eneo la kiungo kumweka Neo Maema pale na Clatous Chama, ikaonekana moja kwa moja timu inatukaba. Ndio maana unaona yakawa mashambulizi mengi kwa upande wetu, lakini tukaenda dakika 45 na goli moja, tukaja kipindi cha pili, nadhani baada ya kucheza cheza Neo Maema baada ya kupata goli alienda kupumzika. Lakini kwenye mechi ya leo nadhani tangu dakika ya kwanza Simba ilienda kupeleka pressure kwa wapinzani. Ndio mpira ambavyo inatakiwa icheze na ndio Simba ambayo mashabiki tunakuwa tunaitaka kwa sababu tumeenda kuwin kwanza magoli matatu na kwenda kuchukua alama. Hii TRA sio timu ya kawaida, ni timu nzuri. Nadhani tumeiona namna ambavyo inacheza, ni mpinzani mzuri sana. Tumeona hata wapinzani wetu ambao ni Yanga walienda hawakupata alama yote, alienda kuwazuia pengine sio kwenda kupata alama moja tu, hata kupiga on target. Yanga alicheza na TRA ya kwenda kupiga hata on target moja, lakini leo Simba umeona wameenda wamecheza, wametumia yale madhaifu aliyokuwa nayo TRA, wakaenda kuonyesha ubora wao na kwenda kuscore. Mdogo kaonesha udogo wake, mkubwa wa Simba Sport Club ameendelea kuonyesha ukubwa wake. Tumevuna alama tatu muhimu ambazo zimeweza kutusogezea nafasi kidogo.
Pengine tukitazama TRA kutoka mechi na Young Africans leo mmecheza nao, pengine kocha Etienne Ndayiragije pengine kama leo ameingia pengine labda na aliingia pengine na matokeo mfukoni au inakuwa vipi?
Issue ya kwanza unapokuja kwa mpinzani, unajua kila mechi ina game plan yake tofauti. Namna ambavyo Simba amecheza na TRA sio namna ambavyo Simba atacheza na timu nyingine kutokana na namna wapinzani ambavyo wanakuja. Kwa hiyo kocha Ndayiragije alikuja na kikosi kizuri kwa sababu alienda kupanga kikosi kwa usawa. Kwamba hawa wachezaji inaenda kuweka viungo wengi ili kusudi waende wakashindane na Simba, kwa sababu wanajua kwenye Simba Sport Club wao wengi na wao Simba matumizi yetu sisi sana ni kwenye eneo zima la viungo, kwa maana kwamba tunakuwekea juu viungo wengi washambuliaji. Kwa hiyo naye Etienne Ndayiragije alikuja hivyo hivyo, isipokuwa tu baadhi ya wachezaji wao pengine tunaweza tukasema kukosa ile quality ya moja kwa moja. Tunamuona Chobwedo anacheza vizuri yule kama Mbeumo. Ni kama Mbeumo vile, avue kile kinyago cha kuitwa Chobwedo.
Kibabage amemdhibiti kweli kweli.
Kibabage amemdhibiti, na hapa ndio inaonyesha ile kazi na umri. Umeona namna ambavyo Kibabage leo amecheza, ameenda ametengeneza goli, lakini pia ameenda kuzuia mashambulizi. Backline nzima ya Simba Sport Club imeenda kucheza vizuri, imeenda kucheza kikubwa. Sisi ubingwa of course kwa namna ambavyo tulikuwa tunacheza unaweza ukahisi kama tulikuwa hatuutaki, lakini ubingwa wenyewe ndio sisi unatutaka. Kwamba jamani, hebu shindeni mechi zenu mkachukua ubingwa. Kwa sababu tukimwangalia mpinzani wetu of course ameshinda mpaka leo Yanga mechi 11 ambazo ameshinda, lakini amedraw mechi 5. Kwa moja kwa moja unaona kupitia yale na namna ambavyo wanacheza yeye Yanga. Yanga ni timu kubwa, timu kubwa waga siku zote waga hazifi. Ipo siku atagundua madhaifu yaliyokuwepo kwenye kikosi chake, akaenda akastuka. Akija akistuka si atukute tuko mbali, kwa maana kwamba kila mechi nao tunayocheza inatakiwa tunachukua alama tatu. Ligi ni marathon, so lazima ukimbie kwa spidi ndogo. Unaweza ukakimbia hata kwa taratibu, lakini cha msingi unakusanya alama. Kwa hiyo alama hizi sisi kwa upande wetu zilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tumeziweka kibindoni. Tunaangalia nadhani ni break time sasa kwenda kujipanga zaidi na kocha akafanyie kazi tena katika eneo zima la mbele la ushambuliaji. Leo tumescore, lakini bado unaona namna gani ambavyo kwenye kwenda kutengeneza nafasi tunatengeneza nafasi nyingi na kwenda kuscore magoli mengi sana. Baadaye haya magoli tutakuja kuyakumbuka kwa sababu ligi sasa hivi ukiangalia sio mtu wa kwanza na wa pili wanaenda kuwini, wanaenda kudondosha alama. Kila mtu anachukua alama moja alama moja, kama ambavyo unaona Azam ana draw 7.
Mpaka siku ya leo.
Wanasema pia team contenders mnakuwa zinapata shida sana kucheza na timu ambazo za daraja la chini kwa maana zimetoka ligi daraja la kwanza.
Naam, hicho kitu kipo, ndio maana unaona ushindani kwenye ligi unakuwa ni mkubwa. Na hivi tunavyoenda kwenye duru la pili, ligi itakuwa ngumu zaidi kuliko hata hivi ambavyo tunaona, kwa sababu kuna timu ambazo zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambayo inatakiwa ijiweke kwenye mazingira mazuri, kuna watu wamejiwekea malengo, wanataka wamalize kwenye ile top 4. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana kwenye duru la pili. Haya wanaolalamika Yanga itakuja na sisi kwa Simba Sport Club, lakini kama tutakiweka kikosi chetu sawa, nadhani Yanga wanalalamika, wao wanacheza siku moja, siku ya pili mechi, ndio kitu ambacho kinaenda kwenye duru la pili. Simba itakuwa inacheza leo, inapumzika kesho, mechi hivyo hivyo itakuwa katika raundi ya pili. Kwa hiyo mimi nadhani kuweka kikosi chetu sawa, pale sehemu yenye mapungufu tuende tukafanyie vizuri. Neo Maema na Chama Clatous leo walikuwa chini sana. Japokuwa Neo Maema amescore, lakini haifichi uhalisia wa makosa yake kiwanjani. Neo Maema sio yule mchezaji ambaye sisi tulikuwa tumemsajili kwamba aje acheze, bado amedrop sana kiwango. Chama pia, japokuwa kocha anampenda sana Chama, nadhani hataki falsafa ya uchezaji wa Simba iende ikapotee, kwa maana kwamba yeye ndo anaamua Simba icheze vipi, lakini ukimwangalia anakuwa sio yule Chama ambaye tulikuwa tunamtaka. Leo Onesmo Teura pia na yeye hakuwa siku nzuri kazini, japokuwa kwenye mchezo nimeshangaa dakika za mwishoni mwishoni kidogo, lakini hakupaswa kumaliza kwenye mechi ya leo.
Sawa, William, tumemshuhudia Jibril Kasal, golikipa wa klabu ya Simba, ni bado kama vile ana kitete, baadhi ya makosa ambayo anayafanya, japokuwa mpinzani ameshindwa kuyatumia, lakini haifichi kuwa ana mbwanda sana sasa hivi.
Kocha wa magolikipa ana kazi tena kwenda kumweka kijana sawa, kwa sababu namna ambavyo walikuja tuliamini golikipa, lakini alikuwa apate zile harassing nyingi sana, lakini kipa akipata harassing ndio unagundua kwamba huyu ni kipa mzuri kwa namna gani. Kwa maana kwamba kocha wa mazoezi anatakiwa arudi naye kwenye mazoezi ili kusudi aende akamfanye awe sawa zaidi. Kuna kosa pale nadhani alilifanya, alipunguza tu haraka. Kama angekuwa sharpness pengine TRA walikuwa wanapaswa kwenda kuscore, lakini yeye akaenda kusahihisha makosa yake. Sasa kwa kipa kufanya makosa kama yale kwenye kila mechi, tumeona mechi ile kule, japokuwa mechi ile mia Pamba lawama kubwa anazipeleka kwenye backline, ule ukuta namna ambavyo ulipanga kabla mpira kwenda kumfikia yeye golikipa, lakini moja kwa moja kipa unaona ana makosa, yani ana zile pressure zaidi. Kwa hiyo kuna wakati kama kipa mzuri amefanya kitu kizuri, mimi namsifia. Diarra anafanya kitu kizuri sana, namna ambavyo anakuwa golini unaona anakuwa ni kiongozi pia na yeye kipa pengine labda tuseme ni ugeni. Kuna wakati yeye kipa anatakiwa atoe sauti aongee. Sasa pengine anaogopa kumfokea Lushain, anaogopa kumfokea beki wake, pengine kutokana na wote waliokuwa kwenye kosti ya Simba wamemkuta. Kumbuka huu ni usajili wa dirisha dogo. Huyu kipa hana hata mechi zaidi ya 20. Kwa hiyo unaona bado anaonekana ni ugeni, anaogopa kuwafokea wale watu ambao amewakuta kwenye kikosi. Diarra ni kipa mzuri na ni icon tunaweza tukasema kwa Tanzania, lakini pia kwa kitu ambacho amekifanya jana ameukosea mpira heshima. Ana haki ya kuwaomba msamaha wana michezo wote.
Baada hapa pengine sasa mnakwenda kukutana na Coastal Union, pengine matokeo haya pengine yanaleta tafsiri gani kuelekea katika mechi, kwa sababu mna mechi na Coastal Union lakini pia mna mechi na Azam FC?
Tuna mechi na Coastal Union kwa maana kwamba ni kipolo kilikuwa na chenye cha kurushwa rushwa. Mechi ya Coastal Union sisi tunajua kwamba kwenye hii ligi ili kusudi uende kuwin, uende kuwa bingwa lazima ushinde kila mechi zako bila kumwangalia mpinzani wako nini anafanya. Kwa hiyo kila mechi iliyokuwepo mbele ni fainali na mechi pia lazima itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima Simba Sport Club kikosi chetu kijipange na kwenda kupambana na ugumu uliokuwa nao Coast. Tukishinda kwa Coast, tuje tushinde na mechi ya Azam ili kusudi tujihakikishie sasa kwamba kwenye ubingwa tunaenda. Kwa sababu kizingiti kingine ambacho kipo kwa Simba Sport Club ni timu kama Azam. Pia ukichukua alama tatu kwa Azam inakuweka vizuri sana kwenye eneo zima la ubingwa, kwa sababu utacheza mechi zote. Ukiangalia Azam ni katika zile timu tatu ambazo zina quality kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukimfunga Azam, ukiendelea kuokota okota huko point, baadaye kwenye makaratasi tutakuja tupige hesabu tuone nani anafaa kuwa bingwa msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.